Lakini kwa sababu swala zima la tabia ni jambo ambalo hatuna, wallahi alazim. Sisi tunajitahidi sana kusoma, lakini tabia hatuna tabia njema. Hatuna tabia njema. Na miongoni mwa mambo ambayo yanasaidia kutuharibu tabia ni utandawazi. Utandawazi. Kuna elimu fulani tunavishwa katika vichwa vyetu vinatuharibia maadili ya dini yetu ya Uislamu. Mimi nikuulize swali wewe. Leo hii uko tayari kuchangia mswaki wa mwenzako ukapiga? Yaani mwenzako ukapiga mswaki, afu ukachukua ule mswaki ukauosha ukapiga na wewe. Upo tayari? Haya, basi wewe inawezekana upo tayari. Sasa wewe hapo upo tayari kumwazima mwenzako mswaki wako apigie? Jambo gumu sana, sivyo? Kwa nini? Kwa nini? Hujaangalia haja ya mwenzako. Umeiangalia nini? Umeangalia nini? Nafsi yako. Sasa nitakupeni mfano ili muone kwamba kuna vitu mnavikataa kuvifanya kwa sababu ya kwamba bado hamjajua tabia njema ni kitu gani. Alafu upande mwingine mnavifanya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd. Unwan, كيف كتبت عنوانك يعني؟ عناية السلف. شوف نغير، تكتب أخلاق الإسلامية. قد كتبت أخلاق الإسلامية، من أخلاق الإسلامية، هذا أحسن. تكتب يعني العنوان، تكتب من أخلاق الإسلامية، من أخلاق الإسلامية. واضح؟ فهمت؟ من أخلاق الإسلامية. Naam. Tuendelee na darasa letu ambalo linazungumzia tabia miongoni mwa tabia za Kiislamu, na ni tabia ambayo wengi zinatushinda tabia hizi. Kwa hiyo tunahitaji kuzinduana na kukumbushana ili tuweze kuwafuata wema waliotangulia, na sisi tujihesabu kuwa ni miongoni mwao katika mafundisho yao na vitendo vyao. Leo hii tutazungumzia tabia miongoni mwa tabia za Kiislamu kwa ujumla wake. Jana tulimaliza muhadhara kwa kusema kwamba tabia, mzunguko wa tabia upo katika pande ngapi? Mbili. Upande wa kwanza ni wewe kuamiliana na Mola wako, namna gani unaamiliana na Mola wako katika yale mambo yanomuhusu Mola wako, namna gani unaamiliana naye, ile ni tabia. Upande wa pili ni namna gani unaamiliana na wanadamu wenzako, viumbe wenzako. Hiyo ni upande wa pili wa tabia. Kwa hiyo tabia iko katika upande miwili. Hizi sehemu haziingiliani. Utakapokuwa unaamiliana na Allah, basi hutakiwi kumuingiza kiumbe katikati. Ukifanya hivyo unakuwa umemkosea adabu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapokuwa unaamiliana na kiumbe mwenzako, mwanadamu mwenzako, basi hutakiwi kuingiza nafsi yako katikati. Utamdhulumu haki yake huyu kiumbe mwenzako na utaipendelea nafsi yako. Hii tutaliona hasa kwa watu wale ambao huwa wanafanya kazi za kijamii, kazi za kijamii, kazi za kuhudumia jamii, kama vile madaktari wanahudumia jamii, si ndivyo eh? Au watu ambao wapo kwenye maofisi ya makampuni au maofisi ya serikali wanahudumia jamii. Anapokuja mtu pale ni katika jamii, Ana haki ya kuhudumiwa yule mtu, basi wewe wakati ule unatakiwa uangalie kiasi cha haki yake ambayo anatakiwa apewe, wala usiangalie nafsi yako. Kama utaangalia nafsi yako utamwambia njoo kesho, hali ya kuwa hakuna dharura ya kumrejesha aje kesho. Na kama atakuja kesho utamwambia njoo kesho kutwa. Mwisho wa siku anakata tamaa, anakwambia naomba unisaidie. Anakuwa mnyonge sasa kwenye haki yake. Hii ndiyo inakuja kuzalisha kitu kingine kinaitwa rushwa, si ndio? Hii ni kwa sababu umeingiza nafsi yako kwenye haki ya mwenzako. Sasa anagharamikia haki yake ambayo alitakiwa apewe bure. Ni kwa sababu wewe umeingiza nafsi yako katika kumhudumia mwenzako. Hiyo inapatikana katika maofisi ambayo yamewekwa kwa ajili ya kuhudumia jamii za watu. Mpaka imefika kipindi mtu anaona kumfanyia huduma hivi hivi bila kukupa chochote kama vile hajakutendea haki, si ndivyo? Ukienda sehemu mtu ukampa makaratasi yako, mathalan una shida labda unatafuta cheti cha kuzaliwa, akapokea makaratasi akajaza, akakwambia njoo kesho. Kesho ukaja asubuhi ukapokea kadi yako, unakuwa unahisi kama vile bado hujafanyaje, hujamaliza Mpaka unamuuliza, kwani hamna chochote? Anakwambia hamna chochote. Unakuwa huamini, kwa sababu si rahisi kuhudumiwa hivi hivi. Hata kama haki ni ya kwako, lazima ulazimike kutoa chochote. Na hili limekuwa ni baya zaidi kwenye mahospitali. Manesi, madaktari wanakuwa ni wazito kuwahudumia wagonjwa, hali ya kuwa wao wako pale kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa, lakini kinachowazuia kuwahudumia ni kuzitanguliza nafsi zao pale. Kwa hiyo hata mgonjwa akilalamika vipi, basi hawezi kuhudumiwa mpaka afanyeje? Atangulize chochote. Na wewe ambaye hujatoa kitu utabakia wapi? Utabakia nyuma kule. Kwa hiyo hii ni kwa sababu unapokuwa unaamiliana na mwenzako ukatanguliza nafsi yako, bila shaka utachukua sehemu ya haki yake. Naudhu billahi min dhalik. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na hayo. Kwa hiyo hii ndizo pande mbili za tabia njema, wala hakuna upande mwingine wa tatu. Leo tutaanza kuangalia miongoni mwa tabia njema ambazo walikuwa nazo watu wema waliotangulia katika maswahaba na waliokuja baada yao. Tutaangalia kaulu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Anasema Ali ibn Abi Talib, aisha Allah sumwendee, anasema man lanat kalimatuhu wajabat mahabbatuhu, yule ambaye maneno yake yatakuwa malaini, yani hana maneno ya ukakasi, sio maneno ya ukakasi, ana maneno malaini, basi itakuwa ni lazima mtu huyu kupendwa, atapendwa. Sababu maneno malaini siku zote mtu huwa anaathirika kulingana na vile unavyomzungumzisha. Ukimzungumzisha kwa ukali, basi anahisi katika nafsi yake kuna kitu kinampa hofu na kutokuwa karibu na wewe. Kwa hiyo maneno malaini yanafanya watu wakupende. Wa an Ummi Darda qalat, amesema Ummu Darda, Bata Abu Darda, alilala Abu Darda radhiyallahu anhu, radhi Allah zumwendee, lailata yusalli, alilala katika usiku. Yani hapa tena sio kwamba alilala, bali alikesha. Tukisema bata lailata yusalli, maana yake alikesha usiku akiswali. Faja'ala yabki wa yaqulu, akaanza kuwa analia huku anasema, yani anasoma dua, Allahumma ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi, ewe Allah, hakika umeniumba vizuri, pia ninakuomba kama ulivyoniumba vizuri na tabia yangu ifanye kuwa nzuri. Anasema maneno hayo huku analia, amekesha usiku. Anasema hata asbaha, anasema maneno hayo mpaka kukakucha, mpaka kukakucha, mpaka ikaingia alfajri. Faqultu, nikasema, Ummu Darda anasema faqultu, nikasema nikimwambia nani? Aba Darda, ya Aba Darda, ma kana du'auka mundhu laylatin, ma kana du'auka mundhu laylatin illa fi husni alkhulqi. Dua yani haikuwa dua yako kuanzia usiku umeingia mpaka unaisha, isipokuwa wewe ulikuwa unaomba tu dua ya tabia njema. Kwani maana hakuna vitu vingine vya kuomba? Qala Abu Darda, kasema akamjibu, ya Umma Darda, ewe mama Darda, yani hapa ni mtu na mume wake. Innal abda almuslima yahsun khulquhu hatta yudkhiluhu husnu khulqihi aljanna. Ewe mama Darda, tambua ya kwamba hakika ya mja Muislamu itafikia tabia yake kuwa ni nzuri mpaka ule uzuri wa tabia yake utamuingiza peponi. Kwa maana ya kwamba tabia nzuri inamuingiza mtu peponi, bali katika mambo mengi yatakayoingiza watu peponi, katika jambo kubwa ambalo litaingiza watu wengi peponi ni tabia nzuri. Kisha akasema wayasuu khulquhu hatta yudkhiluhu suu khulqihi an-nar, na itakuwa tabia ya mtu ni mbaya, itaendelea kuwa mbaya mpaka tabia mbaya hii itafikia kumuingiza mtu huyu motoni. Naudhu billahi min dhalik. Maneno haya yanapatikana katika kitabu cha Az-Zuhud lil-Imam Ahmad, safha ya 264. Wa kana Ibn Umar radhiyallahu anhu, na alikuwa Ibn Umar radhi Allah zumwendee, min amzahi nnasi wa adhakihi, yani hii pia ni katika tabia njema. Min amzahi nnasi wa adhakihi, alikuwa ni katika watu wenye mzaha sana, yani anafanya mzaha, anafanyia watu mzaha na akiwachekesha sana watu, akiwapa furaha, akiwafurahisha. Tukisema kuwachekesha, hatukusudii vichekesho hivi mnavyoviangalia kwenye YouTube, kwenye video, kwenye tamthilia. Si hivyo vichekesho. Vichekesho tunavyokusudia hapa ni vile vichekesho vya ukweli, tunaona vizuri, sio vya uongo, kama ambavyo miongoni mwa matabi alichekesha wenzake, sikumbuki jina lake, aliwaambia ni Ibn Sirin, ima ni Ibn Sirin au Ath-Thawri, Allahu a'lam.
Aliwaambia kwamba hivi mna habari ya kifo cha ndugu yenu fulani? Sawa. Watu wakashtuka, ndugu yetu fulani, cha maskhara bana, hajafa. Mna habari ya kifo cha ndugu yenu fulani ambaye amefariki usiku uliopita? Anawaambia maneno hayo. Hapa nataka nikupeni mfano wa uchekeshaji ambao ni sahihi, sio uchekeshaji ambao tunaona kwenye maruninga na vinginevyo. Mwanaume anavaa nguo za kike, anabadilisha sauti, anafanya mzaha, anafanya istihza katika dini. Mtu mwingine ajifanya shehe, mwingine ustadhi. Haya yamekithiri sana kwenye Ramadhani. Lengo lake ni kuchekesha tu. Sasa anawaambia wenzake, wanamwambia hapana, huyu mwana tumeswali naye alfajiri, utasemaje amekufa? Akawaambia, alam tasma'u qawla Allah, hivi hamkusikia kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada 'alayha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Hivi nyinyi hamkusikia kauli ya Allah aliposema kwamba yatawaffa al-anfusa hina mautiha, kwamba Allah huwa anazifisha nafsi pindi zinapokuwa zimekufa, yani zimelala. Na tafsiri ya kwamba mautiha hapa ni kulala ni pale aliposema wallati lam tamut fi manamiha, na zile nafsi ambazo hazikufa kipindi zimelala, sawa, maana yake Allah ataziachia huru. Wayumsiku allati qada alaiha almaut wayursilu alukhra, anazishikilia zile nafsi ambao mauti umefika, maana yake hizo sasa ndo zimekufa kifo cha uhakika. Wayursilu al-ukhra ila ajalin musamma, zingine anaziachia ziendelee kuishi maisha ya duniani mpaka utakapofika muda wake maalum wa kuondoka duniani. Basi waliposikia hivyo wakacheka sana. Kumbe alikuwa anakusudia hivi bwana, wakacheka. Kwa hiyo aliwachekesha kwa sababu tayari walikuwa washaingiwa na nini? Na hofu. Baadaye akawachekesha kwamba nimekusudia hivi. Ni ukweli au ni uongo? Ukweli. Na mzaha kama huu ndio mzaha mzuri unaofaa kisheria, sio mzaha wa kudanganya watu. Uchekeshaji kama huu ndio mzuri, sio uchekeshaji wa kudanganya watu. Lakini pia uchekeshaji usikithiri, usikithirishe mpaka ikawa kama vile ndio sifa yako. Yaani wewe Muislamu utakuwaje na sifa ya kuchekesha watu? Huna la kufanya. Inatokea mara moja moja, unafurahisha Waislamu, tahal amr, unafurahisha familia yako na ndugu zako, jamaa hivyo, lakini isiwe ndio, isifikie mpaka ikawa ndio nini tabia yako inafahamika. La, haitaki kuwa hivyo. Hiyo imefahamika vizuri. Kwa hiyo kana Ibn Umar radhiyallahu anhu min amzahi nnasi wa adhakihim, katika watu wanaofanyia sana mzaha na wanawachekesha wenzao. Wa an Qatada qala suila Ibn Umar, kutoka Qatada anasema Ibn Umar aliulizwa radhiyallahu anhu, hal kana ashabu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yadhhakun, hivi walikuwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wao walikuwa wanacheka? Qala, akasema naam, naam, ndio walikuwa wanacheka. Wal imanu fi qulubihim a'zam min aljibal, pamoja na kwamba walikuwa wanacheka, lakini imani yao ilikuwa nzito kwelikweli katika mioyo yao kuliko hata majabali. Yani kucheka kwao hakukudhoofisha imani zao, maana walikuwa wanacheka kwa viwango, sio kujiachia tu.
Mpaka ukasahau jambo lako la wajibu. Bali kucheka sana kunaua moyo. Inna kathrata dhahki yumitu alqalb au tumitu alqalb, wingi wa kucheka unaua moyo. Ukipenda sana kucheka cheka sana, basi jua moyo wako unakufa. Naam. Waqala Ibn Umar radhiyallahu anhuma, albirru shay'un hayyin. Ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema albirru shay'un hayyin, wema ni kitu kidogo sana, ni kitu chepesi. Hayyin, wema, yani kama unataka kufanya wema, basi anasema wema sio kitu kizito kigumu ambacho hakiwezekani. Wema ni kitu kidogo chepesi, hayyin. Afa akaelezea sasa huu wema ni kitu gani, huu wema ni nini sasa? Akasema wajhun taliqun wa kalamun layyinun, ni uso mkunjufu, yani kutana na mwenzako uso wako uwe mkunjufu, kama ambavyo ametufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yote haya yapo katika Qur'ani na katika Sunna. Hamna katika haya ambayo ni kwamba ni maneno ambayo hayana ushahidi. Yote yana ushahidi, lakini tunatosheka tuna maneno ya masalafi kwa sababu wao wanachukua kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajhun taliqun, uso mkunjufu, wa kalamun layyinun, na maneno malaini. Maneno malaini yana athari kubwa katika nyoyo, hata kama mtu ni adui kweli kweli. Kumbukeni Allah subhanahu wa ta'ala alivyomtuma Musa alayhi salam na Harun na nani? Na Harun waende kumlingania nani? Firaun. Aliwaambiaje? Waqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Waqula lahu qawlan layyina, mpeni maneno malaini malaini. Yule alikuwa ni jabbar, ana nguvu ya jeshi, ana nguvu ya kitu na kila kitu, lakini kumbe dawa yake ilikuwa ni kumpa maneno malaini. Ndio dawa ya. Na Waswahili wana msemo wao, au tuseme wahenga. Wahenga wanasema maneno malaini humtoa nyoka pangoni, si ndio? Maneno malaini humtoa nyoka pangoni, ikiwa ina maana nyoka akiwa pangoni huwezi kumtoa kirahisi. Ndio maana watu tunahangaika sana, nyoka akiingia kwenye shimo mpaka atoke, tunachukua mafuta ya taa, si ndio? Tunamimina mtu, afu unatia na moto kabisa ili atoke. Lakini kumbe hakuna haja kuhangaika sana, tumpe tu nyoka maneno malaini atatoka. Sasa Waswahili wakisema haya maneno hawakusudii nyoka kama nyoka. Mtakuja kusoma kwenye balagha, mtasoma nyie haya maneno yako upande gani. Mtasoma faslu thani mutawassit, sawa eh? Hii jumla hii mtakuja kuisoma kwamba inakaa sehemu gani katika balagha, kwenye ule mlango wetu ambao tumeufikia sasa hivi usara. Kwa hiyo tunasema maneno malaini yatamtoa nyoka pangoni, lakini hatukusudii nyoka kama nyoka, sivyo eh? Bali tunakusudia mtu mwenye sifa kama nyoka. Mtu gani huyo? Msusuwavu eh? Hivyo. Au kama vile wanavyosema Waswahili kwamba sauti ya chura haimzuii tembo kunywa maji. Sauti ya chura haimzuii tembo kunywa maji. Maana kwamba Si mnasikia kama chura kwenye mabawa yale yanakoroma pale. Sasa yani kana kwamba yanamwambia tembo usinywe bana, usinywe bana, usinywe bana, lakini tembo anaendelea kunywa tu, wala hana wasiwasi. Sawa eh? Haya tutaje tuyajue inshallah, madamu tunasoma tutayajua. Wale ambao washasoma wameshapita mlango huu nadhani wanajua. Sawa? Naam, nasallallahu an yuallimana ma yanfa'una. Allahumma inna nas'aluka al-ilma an-nafi'a. Naam. Kwa hiyo maneno malaini, sawa? Maneno malaini. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Labda nikupeni mfano mwingine katika maneno malaini, kwa sababu sisi tunasoma hii tufanye dawa. Tufanye dawa. Na hizi ndo njia za kuwalingania watu. Ibrahim alayhi salam, baba yake Azar, sawa? Baba yake Azar ambaye ni baba yake na Ibrahim alayhi salam, alikuwa ni mshirikina na alikuwa ni mkali kwa mwanaye. Njia ambayo Ibrahim alayhi salam alikuwa anaitumia kumlingania baba yake alikuwa ni maneno malaini. Anamwambia ya abati, si ndivyo eh? Ya abati inni qad jaani min al-ilmi ma lam ya'tik fattabi'ni. Ya abati la tattabi'i ash-shaytan ila akhir al-aya. Ya aya sijamalizia ila akhirih. Fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Sawa? Ya abati, aya nyingi ni ya abati, ya abati, ya abati la ta'budu ash-shaytan inna ash-shaytana kana lirrahmani asiya. Basi almuhimu kwamba alikuwa anamwambia baba yake, anamuita kwa maneno malaini, ya abati. Kwa na wewe ukitaka baba yako kumwambia, kwa sababu jana tuliona huyu mtoto ambaye alimkatalia baba yake katika swala zima la kumwasi nani? Umar. Alimuitaje? Ya umma. Ya umma maana yake asili yake ni ya ummi, imewekwa ha pale, ha usakt, ikatolewa ya almutakallim. Sawa? Asili yake ni ya ummi, ewe mama yangu. Anajisikiaje ukimwambia hivyo? Siraha. Lakini we baba acha hizo. Ish hadha ya. Unajua mimi baba nimekuvumilia sana muda mrefu. Hayo unayoyafanya hayapo katika dini ya acha, utaingia motoni baba. Sasa wewe hivi baba anaweza kusikiliza kweli? Kabla hujamlingania kwanza ushafanyaje? Ushamkosea adabu. Haya maneno unamkosea baba yako adabu, atakuelewa? Hawezi kuelewa. Hawezi kuelewa. Tumia maneno malaini, mpe neno laini ambalo yeye mwenyewe analipenda. Mwite baba yangu, usimwite mzee kama tunavyoita sisi. Unamuita mzee, sisi ndivyo tunavyoita eh? Sema mzee wangu huyu, sema baba yangu. Yeye anapenda hivyo hivyo. Ushasikia anajitambulisha yeye kwako kwamba mimi ni mzee wake huyu eh? Yeye anasemaje? Baba yake, sivyo eh? Ndio neno linamfanya ajifakharishe. Sasa unamta yule mzee si mshua sijui. Alafu mama tunamuitaje? Eh? Mama anaitwa bi mkubwa eh? Naudhu billahi min dhalik. Bi mkubwa tena. Hivi ina maana kweli mama yako anaweza akasema kwamba mimi ni bi mkubwa yake huyu? Hivi inaingia akilini? Basi usimwite mama yako bi mkubwa. Na mashi mashi mashi.
Si neno zuri. Muite nani? Wewe mwenyewe utasikia kwamba kuna namna ulaini unapoingia katika moyo wako ukitamka neno la mama yangu. Lakini ukisema bi mkubwa, kana kwamba unajikuza wewe sasa, si ndivyo eh? Yaani ule ulaini wa kuwa wewe ni mtoto kwake, kama vile unaukataa, unaukataa. Tutumie maneno malaini, sawa ndugu zangu, kwa wazazi wetu, ili tuwaingie wazazi wetu na ndugu zetu pia. Kama ni kaka yako mwite kaka, sawa? Kama ni shekhe wako mwite shekhe, shekhe wangu, ajisikia raha kwa kumuita jina lake, sawa? Ndivyo, ndio adabu, ndio heshima, ndio nidhamu, ndio maneno malaini hayo. Lazima ulazimishe moyo wako kama unaona uwezi. Unakaa na baba yako hapa, mwite baba. Sinaelewana? Unasoma naye, kuna wanafunzi hapo wanasoma na baba zao hapa, lakini sijui kama wanawaita baba, sijui. Lakini muite baba uone atakapokuwa mtumwa kwako. Atakuwa mtumwa kwako, sawa? Kama vile anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema ahsin ila nnasi tastabid qulubahum, wafanyie wema watu utafanya nyoyo zao kuwa ni tumwa kwako, utawatumikisha. Kwa sababu mtu anajihisi nguvu ya kukufanyia na kujinyima raha kwa vile unavyomfanyia wema. Wewe uone kwa nini baba anatoka kwenye mvua. Kama sasa hivi wewe ukiona mvua hauji shule, si ndivyo eh? Ndio likizo, sivyo? Lakini baba yako haendi kazini eh? Na mvua inafanyaje? Inanyesha. Kwa nini anaenda kazini? Kwa sababu ya familia yake. Hicho ndicho kinachomsukuma kwenda kufanya kazi. Ule ulaini wa watoto, anajua hawajiwezi, hawezi kutafuta, afu mimi nikaa nyumbani, basi anajikuta anapata nguvu ya kwenda kazini pamoja na mvua inanyesha. Na wanawake hawa wamezao wanatoa nguvu zao zote kwa ajili ya kuwahudumia kwa sababu ya ule ulaini wao waliokuwa nao kwa wao. Ule ulaini unamfanya yule unamfanyia ulaini ajitumikishe kwa ajili yako, lakini utakapojitutumua basi anakuacha, mambo mengi utayakosa kwake. Sinaelewana? Fuatilieni hilo jambo, kama hamlijui jifuatilieni. Fuatilieni vizuri, mtajua kuna faida kubwa sana. Yaani wewe usione kuna hasara kwamba ukijipeleka kwa kaka yako ukaonesha kwamba wewe ni mdogo wake, unahisi udhalili eh? Hakuna udhalili hapo, bali umejitengenezea mazingira mazuri ya huyu kaka yako akupambanie. Yuko tayari kwenda kusema bana, huyu mdogo wangu, ajifakharisha kwa kuita mdogo wake. Lakini kama wewe huoni hiyo nafasi yako kwake, hawezi kwenda kusema hivyo. Sawa? Atakuagiza basi nenda, basi nenda kanani, nenda, atakuwa anakutuma mwenyewe, nenda. Lakini kwa sababu hujampa nafasi ya ukaka au nafasi ya ubaba au nafasi ya na mifano mingi katika hilo. Kwa hiyo maneno malaini kitu ambacho ni tiba katika kufanya mambo yako yaende vizuri. Kwa yule ambaye unamtegemea ayaendeshe mambo yako. Wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal man sallama alayka min khalqi llahi fardud alayhi. Ijlis jayidan yani. Allahu musta'an. أنا أقصد هذا الرجل الذي اتكى على رجليك. Anasema man sallama alayka, atakaye kutolea salamu, Min khalqi llahi, yani atakia kutolea salamu akasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, min khalqi llahi, katika viumbe wa Allah. Fardud alayhi, mjibu na wewe, mjibu salamu yake, mrejeshee. Wa in kana majusiyan, hata kama atakuwa ni majusi. Majusi ni watu wasioamini Mungu, wanaabudia moto, majusi. Sisi hapa hatuna majusi, lakini hii maana hata kama ni Mkristo au Myahudi amekusalimia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, basi na wewe mjibu hivyo hivyo. Wa in kana majusiyan, itikia useme wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alafu akatoa sababu akasema dhalika lianna Allah azza wa jalla yaqul, hiyo ni kwa sababu Allah mwenye nguvu alitukuka anasema wa idha huyitum bitahiyatin, pindi mtakapopewa maamkizi mkasalimiwa, fahayyu bi ahsana minha au rudduha, basi na nyie toeni maambukizi, mjibu yale maamkizi yaliyokuwa mema kwa wajihi mzuri zaidi, au rudduha, au kwa kile kiasi ambacho mmesalimiwa. Hii ni dalili. Kwa hiyo Sheikh dalili hii ameiweka kwa maana ya kwamba Allah aliposema idha huyitum bitahiyya, maana yake hapa ameingia kila mwanadamu atakaye kusalimia, pamoja na kwamba ipo hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inasema kwamba ukisalimiwa na asiyekuwa Muislamu, assalamu alaikum, basi useme wa alaikum, si ndivyo? Katika ufahamu wa hadithi hii kuna khilafu za wanachuoni hapa, na wapo wanaosema mahala mtaja kusalimia sio Muislamu, basi usimuitikie salamu kwa wa alaikumus salam, muitikia wa alaikum. Lakini wanachuoni wengine wana mapito mengine ambayo ndiyo ambayo yamefanyiwa kazi na kauli yetu hii. Ikiwa atakusalimia wa Mayahudi wa zamani kipindi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wao au washirikina walikuwa wanaelewa Kiarabu, sawa? Walikuwa wanaelewa Kiarabu. Hao wa kwetu wanaelewa nini? Wanaelewa Kiarabu? Hayafahamuna shay'an. Kwa hiyo walikuwa wanasalimia hii, baada ya kusema assalamu alaikum, wao wanasema assalamu alaikum. Kwa Mtume siku moja yuko na mke wake Bi Aisha, wakamsalimia hivyo. Mtume akasema wa alaikum, sababu aliwasikia anasema assam. Baada ya kusema assalamu anasema assam, na assam maana yake ni maangamivu. Kwa hiyo wewe ukimsalimia assalamu alaikum, maana yake unamwambia amani iwe juu yenu. Yeye anakwambia assam, maana yake maangamivu yawe juu yenu. Kwa Mtume akasema wa alaikum, yani hayo hayo mlioyaombea kwetu yani na nyie pia yawe juu yenu. Lakini atakapokuwa huyu Mkristo huyu amesarih saraha alkalam, ametamka kwa uwazi kabisa kama inavyotakiwa, akasema assalamu alaikum, basi wewe pia unamuitikia hivyo hivyo kama Allah alivyosema au rudduha, umerejesha salamu yake kama alivyoitamka assalamu alaikum, na wewe unasema wa alaikumus salam. Sawa eh? Hata akiwa Barebeka wanaitikia hiyo. Wanapenda Wakristo wanapenda kutoa salamu hizi sababu zina raha. Fuatilieni waandishi wa habari, si ndivyo eh? Utakuta naanza assalamu alaikum Wapenzi wasikilizaji, wafuatiliaji, si kitu gani? Asalamu alaikum, wanapenda, wanasikia raha. Lakini si vyema na si sawa Muislamu kusema assalamu alaikum afa akasema Bwana Yesu asifiwe. Yani maana huyu anataka akusanye kwamba anaona asibague, sivyo? Kwa wale ambao anawasalimia kuna Waislamu na ambao si Waislamu, hasa katika minasaba ya ambao huwa inakusanya watu wengi, mchanganyiko, kama maeneo ya misiba. Sawa, mtu anapoanza na salamu basi anahisi kwamba kuna wengine hapa hajawaingiza, anataka awaingize Wakristo, afu anasema Bwana Yesu asifiwe. Hii salamu ni salamu ya kidini, sawa? Ni salamu ya kidini. Dini yenyewe ni ya Kikristo. Sheria haikuruhusu kufanya jambo maalum la dini nyingine ukalifanya. Fanya jambo ambalo linahusiana na nini? Na dini yako, kama ambavyo tumezuiwa kusherehekea Krismasi, Pasaka, mwaka mpya, kwa sababu ni mambo ambayo yana hususia na dini zao. Tumeelewana vizuri? Mwaka mpya kwa nini unaingia? Kwa sababu mwaka mpya huu umepatikana kwa kufungamana na tarehe zao za Yesu. Tarehe za nani? Za Yesu. Waliweka hizi tarehe, wameziweka kwa lengo la kutaka kujua namna ya kumsherehekea Yesu. Kwa sisi Waislamu tunakhalifiana nao kwa kutumia tarehe zetu za Hijri. Tarehe za nini? Za Hijri. Tarehe za Hijri. Kwa hiyo ifahamike hivyo. Atakapokusalimia ambaye si Muislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, unamuitikiaje? Na kwa sababu ndivyo alivyotamka na yeye, na unaitikia hivyo hivyo. Ama aliposema fahayyu bi ahsana minha au rudduha, ikiwa mtu atakusalimia, Muislamu atakusalimia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ili wewe urejeshe vizuri zaidi, vizuri zaidi, utasema wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu wa maghfiratuhu. Haya maneno ameyasema Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala katika kuelezea kufanya ahsana minha kwa mtu aliyekusalimia salam akaimaliza. Tumeelewana nzuri. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu kana yaqul, alikuwa akisema man lam yara anna kalamahu min amalihi wa anna khuluquhu min dinihi halaka wa huwa la yash'ur. Man lam yara, yule ambaye hatoona anna kalamahu min amalihi, kwamba maneno anayozungumza ni katika matendo yake ambayo yanazingatiwa na kuhesabiwa na kulipwa. Wa anna khuluquhu min dinihi, na kwamba tabia hiyo alionayo ni sehemu ya dini yake. Atakayeona kwamba tabia na dini ni vitu viwili tofauti, anasema Abu Huraira radhiallahu anhu, halaka wa huwa la yash'uru, huyu mtu ataangamia katika hali ambayo hajui kama anaangamia. Wa an Muadh ibn Sa'id qal, Muadh ibn Sa'id anasema kunna inda Ata ibn Abi Rabah rahimahullah fatahaddatha rajulun bihadithin fa'tarada lahu akhar fi hadithihi. Muadh anasema tulikuwa kwa nani? Kwa Ata ibn Abi Rabah rahimahullahu ta'ala. Fatahaddatha rajulun bihadithin, akaanza kuzungumza mtu mazungumzo, ni mtu akaanza kuzungumza Hapa tunafundishana adabu ya kuzungumza. Fa'tarada lahu akhar, akaja mtu mwingine kipindi huyu anazungumza, akaja mwingine akaingilia mazungumzo yale. Fi hadithihi faqala Ata, Ata akasema subhanallah, la subhanallah, ma hadhihi al-akhlaq. Ata akashangaa, subhanallah, hii ni ya mshangao, anashangaa, subhanallah, ma hadhihi al-akhlaq, tabia gani hizi? Yani anamkemea huyu anaingilia mazungumzo ya mtu. Na ndiyo maana ikawa sio katika tabia nzuri mwalimu akiwa anafundisha alafu mwanafunzi yuko anazungumza na mwenzake, kwa sababu ukimzungumzisha mwenzako ina maana umeingilia mazungumzo ya nani? Mwalimu. Alitakiwa huyo unayemzungumzisha amsikilize mwalimu pamoja na wewe. Kwa hiyo akasema subhanallah, ma hadhihi al-akhlaq, tabia gani hizi? Yani tabia gani hizi? Inni la asma'u alhaditha min ar-rajul wa ana a'lamu bihi. Sikiliza tabia nzuri hiyo, watu wengi hatujui. Inni la asma'u alhadith, mimi nitasikiliza mazungumzo, nitakuwa ninayasikiliza mazungumzo min ar-rajul, kwa mtu, wa ana a'lamu bihi, hali ya kuwa mimi ya mazungumzo yale ninayajua vizuri kuliko hata yeye. Faurihi anni la uhsinu minhu shay'a, lakini nitamuonyesha huyu mzungumzaji kana kwamba mimi sina ninachokijua chochote kwa mazungumzo yake. Hiyo ndio adabu. Tumeelewana? Maadamu uwanja ni wa kwake, yeye ndio mzungumzaji, hata kama unajua wewe, msikilize kana kwamba hujui. Hiyo ndio adabu, maana umempa haki yake. Utakapokuwa unaingilia, inawezekana mtu akawa anakuambia kitu, ana ile, unajua kwenye kuzungumza mtu anaongea na hisia, hasa anapojua kwamba anayemwambia hajui, kwa sababu mtu hawezi kupoteza nguvu zake kukwambia kitu hali ya kuwa anajua unafanyaje, unakijua. Kwa anajisikia raha kukupa habari, hasikia raha, anapata raha pale. Wewe unamwambia hiyo mimi najua hiyo, si pale nani pale chini ya mwembe kwa nani, pale pale, basi ushamkata maneno, si ndivyo? Ataendelea asema ndio hivyo, ndio hivyo, yaani ndo anamaliza hivyo. Umemkatisha, ungemwacha akazungumza mwanzo mpaka mwisho. Wewe unajua ndiyo yote hiyo story. Tena inawezekana wewe ndio mwenye story yenyewe, sawa, lakini unamsikiliza kana kwamba hujui. Ndivyo ambavyo walivyokuwa wanafanya wema waliotangulia. Imamu Saad, mnamfahamu Imamu Saad ambaye ameandika tafsiri hiyo Karimur Rahman, sawa? Katika tabia alizokuwa nazo zilikuwa hizo, lakini hizi ni sifa za wema waliotangulia. Kiherehere au ujuaji sio katika tabia nzuri. Tumeelewana vizuri? Ujuaji mnajua maana yake? Yaani kutaka kuonekana kwamba wewe una nini? Unajua. Hii ndio ujuaji, sio kitu kizuri. Na tuendelee. Wa an Yunus qala kana Muhammad ibn Sirin rahimahullah, alikuwa Muhammad ibn Sirin Allah mrehemu, sahiba dhahkin wa mizahin, alikuwa ni mtu wa kucheka, anapenda kucheka na kufanya mzaha. Lakini kumbukeni tumeshaelezea udhibiti wa kucheka na kufanya mzaha, usipitilize sana ikawa ndo sifa yako. Wa an Mahdi ibn Maimun qala kana Muhammad ibn Sirin yanshudu ash-shi'ra, alikuwa Muhammad ibn Sirin Akiimba mashairi. Wayadhaku hatta yamilu, anacheka mpaka anainama namna hiyo. Unajua cheko, mtu anacheka mpaka anafanya hivyo, maana amecheka sana. Sawa? Fa idha jaa, sikiliza vizuri hapo. Fa idha jaa alhadithu min as-sunnah kalaha, yanapokuja mazungumzo sasa yanazungumzia sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hapo alikuwa anabadilika, cheko tena inakatika. Kalaha, yani abasa wazada abusuhu. Chini hapo, kama mwenye karatasi angalie chini hapo, namba 1, maana ya kalaha au kaliha. Kalaha bimaana abasa wazada abusuhu, alikuwa anakasirika, yani anakuwa serious. Sawa? Kwa sababu yanayozungumzwa maneno ya nani? Mtume Muhammad, sio maneno ya mchezo ya kucheka cheka, anakuwa serious. Wa an Hisham ibn Urwa rahimahullah qala atasa nasrani tabibun inda abi faqala lahu, alipiga chafya mnaswara, nasraniyu tabibun inda abi faqala, huyu mnasara alikuwa ni tabibu, alipiga chafya wapi? Anasimulia Hisham bin Urwa kwamba alipiga chafya kwa baba yake. Faqala lahu, baba yake akamwambia huyu mnasara, rahimakallah, akamwambia dua. Sawa, rahimakallah, Allah kurehemu. Faqila lahu innahu nasrani, akaambiwa huyu ni mwombea dua ni mnaswara. Faqala, baba akasema, baba huyu, inna rahmatallahi ala alalamin, hakika ya rehema za Allah zipo kwa walimwengu wote, sio kwa Waislamu peke yake. Naam. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tuendelea na sehemu iliyobakia. Wa an Aun ibn Abdullah rahimahullah annahu kana yaqul, alikuwa akisema almu'minu mualifu. Hapa ameandika mualifu, lakini yote ni sawa, mualifu au mualifu. Hapo kwenye wao kuna hamza, sawa. Almu'minu mualifu wala khayra fi man la ya'lifu wala yu'lafu. Mu'min, sifa ya mu'min, yeye ni mualifu, ni mtu ambaye ni muunga udugu, anaunga udugu, anaunganisha watu ambao wana magomvi, wanagombana. Hiyo ni sifa ya mu'min, sawa. Wala khaira fi man la ya'lifu wala yu'lafu, hakuna khairi kwa mu'min au kwa yule ambaye haungi udugu wala haungwi udugu, haungwi. Yani yeye akishagombana na mtu basi hakuna wa kumpatanisha, hapatanishwi wala hapatanishi watu. Huyu ni mtu gani? Ni mtu wa magomvi, ni mtu mchochezi, ni mfitinishaji. Huyu anapenda tu kuona watu wakiwa wanagombana. Sasa mu'min hayuko hivyo. Mu'min akigombana anafanya haraka kuondoa nini? Magomvi. Wa an Abi Hazim rahimahullahu qal, amesema As-sayyi'ul khuluq ashqa an-nasi bihi nafsuhu. As-sayyi'ul khuluq ashqa an-nasu bihi nafsuhu. As-sayyi'ul khuluq ashqa an-nasu bihi nafsuhu. Tabia mbaya ambayo watu wamepata nayo tabu, wamepata nayo matatizo, ni nafsi ya mtu mwenyewe, ni nafsi ya mtu mwenyewe. Allati baina jambaihi, nafsi ambayo ipo kati ya mbavu zake mbili. Hiya minhu fi bala, hii nafsi kwa mtu huyu ipo na yeye katika balaa, yani nafsi hii inampeleka mtu katika matatizo. Kisha baada ya kumpeleka yeye kwenye matatizo, yani mtu akiwa na tabia mbaya, maana ya maneno, mtu akiwa na tabia mbaya, basi ile tabia mbaya huwa inamdhuru mwenyewe, sawa, inamdhuru mwenyewe huyo mwenye tabia hiyo, inamnyima utulivu yeye kwanza kabla ya wengine. Thumma zawjatuhu, kisha mke wake. Thumma waladuhu, kisha mwanaye. Hatta innahu la yadkhulu baitahu, mpaka itafikia huyo mtu anaingia katika nyumba yake. Wa innahum lafi sururin, na atawakuta watu hawa, familia yake, mama, mke wake na watoto, wakiwa katika furaha. Kabla hajafika walikuwa katika furaha. Fayasmauna sautahu fayamfiruna anhu, wanaposikia sauti, nani huyo tena? Baba huyo. Fayamfiruna minhu, fayamfiruna anhu, wanakimbia. Yani maana yake kama walikuwa sebleni, wako wanapiga kijiwe pale, mama na watoto wanacheka, wanafurahi. Sisikie baba anazungumza nje huko. Baba anazungumza, basi ndio mwisho wa story. Sawa, ndio mwisho wa nini? Wa story. Furaha waliokuwa nayo baba na mama yote inafanyaje? Kila mtu anatafuta pa kwenda. Farqan minhu, ili wasikae naye karibu. Wa hatta indanatuhu wa hatta inna dabatahu tahidu, mpaka hata yule mnyama wake, yani kama anafuga mnyama, basi hata yule mnyama naye huwa anajitenga na huyu mtu. Mimma yarmiha bilhijara, kutokamana na kule kumponda mawe huyu mnyama. Mnyama ni wa kwake, lakini akimuona hataki anampiga. Sawa. Wa inna kalbahu wa inna kalbahu la yarahu fayanzawi ala aljidar, hakika mbwa kama anayembwa huyu mtu, yule mbwa yule akimuona yule mbwa huyu mwenye mbwa, yanzawi ala aljidar, anajikunyata kule kwenye ukuta, hataki kuwa karibu nawe. Hatta inna qittahu, mpaka hata paka yake, paka wake, la yafirra minhu, paka naye anamkimbia, paka anamkimbia. Sasa hii ni mfano wa kuonesha kwamba huyu mtu ana roho ngumu sana, anaamiliana na watu kwa ususuavu.
Kiasi cha kwamba hakuna anajisikia raha kuwa karibu naye, mpaka wanyama. Naudhu billahi min dhalik. Yani ameanza na nafsi hadi nafsi yake inapata tabu. Akaja kwa mwanamke, mke wake, akaja watoto, akaja wanyama wengine asiyekuwa mbwa, akaja mbwa, akaja paka. Kaifa hadha arrajul hadha, moyo wake ni Na Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad sallama kwamba walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lamfadhu min hawlik, kama ungekuwa we mtume ni mkali kweli kweli, ghalidha alqalb, una moyo msusuavu mgumu, lamfadhu min hawlik, hao masahaba unaowaona wanakufuata kila sehemu, basi wangekukimbia wewe mtume. Sawa? Kwa hiyo si kitu kizuri kuwa msusuavu kwa watu, na kuna watu wanapenda kuonekana hivyo, basi utabaki peke yako, hutakuwa na rafiki. Kwa nini wewe kila mtu anakusema tu? Kwa nini kila mtu wewe wako ni mbaya? Ndio, haiwezekani watu wote wakakupenda, hiyo haliwezekani katika maisha. Sawa? Hey, hakuna mtu atakayeishi duniani akawa na marafiki watu wote wakawa wanampenda. Kama anavyosema Imam Al-Wardi, anasema la yakhlu al-mar'u min dhiddin walau hawala al-azla fi ra'si al-jabal. Mtu hawezi kukosa mpinzani, yani mtu anayekupinga haiwezekani. Anasema walau hawala al-azla fi ra'si al-jabal, hata kama atakusudia kwenda kuishi katika mlimani, juu ya mlima huko, atapata mpinzani kule kule mlimani alipokimbilia. Sawa? Hey. Kwa hiyo mwanadamu hawezi kukosa mpinzani katika maisha yake, lazima kutakuwa na adui. Sasa kama ni lazima kutakuwa na adui, pia mwanadamu hatakiwi kuwa watu wote maadui zake, lazima atakuwa na rafiki. Sawa? Lazima atakuwa na marafiki. Marafiki tukikusudia hapa tunazungumzia marafiki wema. Ukijiona una rafiki muovu, una rafiki muovu, huyo si rafiki. Umeelewana? Sababu rafiki muovu hakuzidishi zaidi ya nini? Ya uovu. Rafiki mwema atakupa wema. Na hili jambo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelibainisha katika hadithi ile ambayo inaelezea athari ya mtu anapokaa na muuza manukato, ataathirika na manukato yake, na athari mtu atakapokaa na mtu mfua vyuma au wale watu wanaochomelea chomelea madrili ya mageti manini, lazima ataathirika na nini? Cheche za moto zile. Kwa hiyo usikae na mtu muovu. Kaa na mtu muovu, basi ujue atakufaidisha uovu. Waqala Luqman alayhi salam libnihi, akasema Luqman alayhi salam kumwambia mwanae, ya bunayya, ewe mwanangu, litakun kalimatuka tayyiba, maneno yako basi yawe mazuri. Ukizungumza na watu usizungumze maneno mabaya, makali, machafu, maneno yanayotia hasira watu. Zungumza maneno mazuri. Wa wajhuka mumbasitan, na uso wako uwe mkunjufu, usikunjie watu uso, usikunjie watu uso. Mwingine anakuwa amekasirishwa na mtu mwingine, afu zile athari za hasira anazileta kwa nani? Kwa watu wengine. La yajuz hadha, usio uadilifu kabisa, si uadilifu. Miongoni mwa sifa za Mtume Muhammad sallam katika kukasirika, kana la yaghdhabu li shay'in qat, Mtume alikuwa hakasiriki kitu chochote, alikuwa hakasiriki illa lihududillahi idha ntuhikat, Isipokuwa Mtume alikuwa anakasirika pale atakapoona sheria za Allah zinavunjwa. Sheria za Allah nafasi yake ni kubwa. Hapo Mtume alikuwa anakasirika kweli kweli. Lakini mambo ya kidunia haya hakuwa akikasirika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mifano ni mingi. Takun, ukiwa hivyo basi, maneno mazuri, uso wako mkunjufu, takun ahabba ila nnasi mimman yutihim adh-dhahaba wal-fidda. Ukiwa hivyo wewe watu watakupenda sana kuliko hata yule ambaye anawapa hawa watu dhahabu na fedha. Anawapa vitu viwili tu vitakufanya wewe upendwe. Cha kwanza maneno mazuri, sivyo? Cha pili uso mkunjufu. Maneno mazuri, maneno ambayo ukimsemesha mtu anapata raha kwenye moyo wake. Haya ndio maneno mazuri. Kabla hujayasema, kwanza jielekezee wewe kwamba nikiambiwa mimi nitajisikiaje? Sinaelewana? Ukiona unakereka wewe ukiambiwa kama ni wewe, basi jua hata mwenzako akimwambia ni hivyo hivyo. Hayo yanakuwa maneno mabaya. Naam. Waqala baadhi salafi, na wakasema baadhi ya wema watangulia, alhusnul khuluq, tabia njema au mtu mwenye tabia njema, dhu qarabatin inda alajanib, ni yule ambaye anaunga undugu na wale watu ambao wako mbali naye, si ndugu zake, anaunga nao undugu. Wasayyi'ul khulqi, na mwenye tabia mbaya, ajnabiyun inda ahlihi, ni yule ambaye anajitenga na ndugu zake. Yaani ndugu ni wa kwake, lakini hataki ukaribu nao. Sawa? Hataki ukaribu nao. Huyu mtu hii ni tabia mbaya sana. Mtu mwenye tabia nzuri ni yupi? Ni yule ambaye si ndugu zake, lakini anaunga nao ndugu. Hii ni tabia nzuri. Ama ndugu zako hutaki undugu nao, hii ni tabia mbaya. Wa an Abdullah ibn Tawus, kutoka Abdullah ibn Tawus rahimahullah anasema qala qala li abi, baba yangu aliniambia, i'lam, tambua, anna likulli shay'in ghaya, kwamba kila kitu kina malengo, kina makusudio. Wa ghayatul mar'i, na lengo la mtu kuwepo hapa duniani katika yote anayoyafanya, katika kusoma na vinginevyo, husnul khulq, husnu khulqihi, ni tabia yake njema. Wewe unasoma hapa ili uwe na nini? Tabia njema. Sawa? Lengo ni tabia njema, hamna kingine. Tumesema ad-dinu kulluhu khulqun, dini yote ni nini? Tabia njema. Kwa hiyo ukisoma dini unasoma tabia. Kwa hiyo lengo ni tabia, uwe na tabia nzuri. Sasa ukisoma alafu tabia bado ni mbaya, bado hujawa na elimu, bado hujasoma wewe. Waqala Umaratu au Ammara ibn Yahya, imma Amara Umara, sijui hapa imethibitishwa ipi. Anasema Ibn Yahya, sa'altu Abdurrahman ibn Mahdi rahimahullah, nilimuuliza Abdurrahman ibn Mahdi Allah mrehemu, ani rajuli yusallimu ala alqaum. Sikizeni vizuri haya maneno. Nilimuuliza kunako mtu ambaye anawasalimia watu, wa hum yaakulun, na hawa watu wanaowasalimia wako wanakula.
Wa huwa sahibu hawa au fasiq, na huyu mtoa salamu yeye ni mtu ambaye huwa hafanyi mambo kwa elimu, anafanya mambo kwa kufuata matamanio yake ya nafsi yanapotaka yeye. Au fasiq, au ni mtu muovu. Ayaduunahu ila taamihim, hivi mtu kama huyu hawa watu wamuite wale naye chakula? Ilikuwa ndio swali hiyo. Qala, akasema naam, ndio wamuite wale naye chakula. Qala li Bashir, akaniambia ni Bishr ibn Mansur, akaniambia mimi Bishr ibn Mansur, inni mimi, hakika mimi, la ad'u ila ta'ami, mimi nitamuita mtu katika chakula changu. Na mkisikia neno adab, adab, adabu katika zama za Waarabu, neno adabu ilikuwa ni kumkaribisha mtu chakula. Hiyo ndio maana ya adabu. Yaani kitu kumkaribisha mtu chakula ni ishara ya adabu, kama huyo mtu ana adabu. Sasa je, nikimkaribisha mtu muovu chakula, mimi nitahesabika kwamba nina adabu? Sasa yeye anampa mfano, anamwambia inni la ad'u ila ta'ami man law nabadhtu ila al-kalbi, hakika mimi nitamuita, nitamualika, nitamkaribisha katika chakula changu mtu ambaye chakula ambacho, au mtu ambaye man, mtu ambaye lau nabadhtu ila al-kalbi kana ahabba ilayya min an yakulahu, nitamkaribisha mtu ambaye lau kama chakula kile ningekichukua nikamrushia mbwa akala mbwa, basi ingekuwa ni bora zaidi kwangu mimi kuliko kula mtu huyu. Yaani anakusudia kama kuna mtu ambaye wewe unamuona bora umpe mbwa wako, mumpe mbwa chakula kuliko kumpa yeye, kulingana na alivyo huyo mtu, unaona bora umpe mbwa chakula kuliko kumpa yeye. Basi yeye anasema yeye mtu wa hivyo anamkaribisha chakula. Sisi tumeelewana? Anamkaribisha chakula chake, wanakula pamoja. Sawiri hii ina maana pana sana. Anaweza kaja mtu mchafu mchafu, yani pengine akili yake ni mezorota pengine, sawa. Wapo watu wana maradhi ya akili, anaweza kawa anazungumza unatoka modelele, sivyo? Modelele, modelele, yani ukimwangalia kwa haraka haraka unapatwa na kichefuchefu. Simeelewana? Mtu kama huyo anakuja sasa anataka kula. Simeelewana? Wapo hao watu, wapo hawapo? Wapo. Anataka kuja kula. Sasa unafanyaje? Unamfukuza, sivyo? Hey, watu wanafukuzwa. Ewe mfukuze, peleka huko. Kwa vile alivyo, akili yake haiko sawa na nini. Lakini huyu bwana salafi, hawa ni masalafi, sawa? Mtu kama huyo ninamkaribisha chakula, kwa sababu mwehu na wehu wake, lakini chakula anakijua. Sinaelewana? Na anajua kwamba hapa ninakula, na wehu wake wote. Kama ambapo wewe ulivyozaliwa ukiwa mtoto mchanga huna unachokifahamu, lakini kwenye upande wa chakula unajua. Hamna aliyefundishwa tumboni kwamba ukizaliwa basi kwenye kifua cha mama yako kuna kitu pale nyonyo, ukiwekewa anza kuvuta hivi unyonye. Nani alifundishwa hiyo? Lakini ukishazaliwa tu ukawekwa hapa, unaanza kufanyaje? Unaanza kunyonya. Nani amekufundisha? Kufundisha nani akufundisha kunyonya?
Kwa hiyo jambo la chakula hilo ndugu zangu linajulikana, hata na kitu ambacho hakina akili kinajua chakula na namna ya kula kinajua. Simeelewana? Huyo mtu jipime mwenyewe, yani wewe hapa sisi tunafundishana, sawa eh? Jipime wewe, tabia hii mimi ninayo, ninaweza kufanya hivi? Basi kama hauna ndio jifunze uwe nayo. Simeelewana vizuri? Miongoni mwa tabia ambazo hatuna sisi, narefusha madarasa ni subhanallah, tanisamee, lakini kwa sababu swala zima la tabia ni jambo ambalo hatuna, wallahi alazim. Sisi tunajitahidi sana kusoma, lakini tabia hatuna tabia njema, hatuna tabia njema. Na miongoni mwa mambo ambayo yanasaidia kutuharibu tabia ni utandawazi. Utandawazi. Kuna elimu fulani tunavishwa katika vichwa vyetu vinatuharibia maadili ya dini yetu ya Uislamu. Mimi nikuulize swali wewe, leo hii uko tayari kuchangia mswaki wa mwenzako ukapiga? Yaani mwenzako kapiga mswaki, afu ukachukua ule mswaki ukauosha ukapiga na wewe, upo tayari? Haya basi, wewe inawezekana upo tayari. Sasa wewe hapo upo tayari kumwazima mwenzako mswaki wako apigie? Jambo gumu sana, sivyo? Kwa nini? Kwa nini? Hujaangalia haja ya mwenzako, umeiangalia nini? Umeangalia nini? Nafsi yako. Sasa nitakupeni mfano ili muone kwamba kuna vitu mnavikataa kuvifanya kwa sababu ya kwamba bado hamjajua tabia njema ni kitu gani, alafu upande mwingine mnavifanya wala havina madhara, isipokuwa mnavikataa. Wewe unapokuwa mtoto mdogo pale, mnabadilishana mate, huyu anakula pipi, anakuja mwenzake anampa. Kuna mtu ambaye anashangaa? Kuna mtu anayekataza? Maisha yanaendelea vizuri kabisa. Ushasikia watoto msiwaruhusu kupeana pipi kwa sababu ile jambo linasababisha maradhi fulani. Mshasikia? Haya, ukishakuwa umebadilika nini mpaka ushindwe kula pipi ya mwenzako? Mbona mdogoni uko unakula? Hiyo moja. Nasema wale si watoto. Haya, hiyo ni moja. Tunakuja ya pili. Watu ambao wanapinga jambo hili na wanasema kwamba kuna maambukizi, si bakteria na vinginevyo, hao hao ndio tunawaona wanafundisha watu kupigana denda. Sijue hivi kuchukua mswaki ukauosha, si ndivyo? Ukaosha ule mswaki ukapiga, au mtu akakusogezea mdomo wake mkaanza kubadilisha na mate, ni jambo gani ambalo ni ashad? Lipi ashad hapo? Lakini wewe ukikutana na binti, huyo binti akakusogezea mdomo, unaona safi kabisa, safi kabisa. Kwa nini? Si mpenzi wangu. Hauoni shida kwa sababu ni mpenzi wako, sivyo? Hauoni tatizo, ni mpenzi wako, badilishaneni mate tu, si ndivyo? Lakini kuna mengine ambayo siwezi kuyasema hapa, yapo mengine ambayo siwezi, lakini wanasema Waarabu, allabibu takfihi alishara, mtu mwelevu ishara huwa inamtosheleza. Sasa tukitoka huko sasa tunakuja kwenye mwanadamu ambaye ana tabia njema zaidi duniani kuliko wanadamu wote. Hivi sisi wanadamu, kuna mwanadamu yeyote duniani ambaye atakuwa na tabia njema kumzidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yupo? Hayupo. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemsifu Allah subhanahu wa ta'ala, amemsifu mtume wake akasema, innaka la'ala Khuluqin adhim, wewe mtume upo katika tabia ya hali ya juu sana sana, upo katika tabia njema haina mfano. Halafu katika aya nyingine Allah anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, imekuwa kwenu nyie kwa mtume kuwa na kiigizo chema. Sasa baada ya huu utangulizi nakwambieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipindi cha maradhi yake ya mwishoni mwishoni kabisa, na Mtume Muhammad alikuwa anapenda sana kupiga mswaki. Sawa? Kupiga nini? Mswaki. Akaingia mmoja katika maswahaba ameshikilia mswaki. Ule mswaki ni wa mtume? Sio wa mtume. Mtume akauangalia ule mswaki akautamani ule mswaki. Bi Aisha akaona ishara kwamba mtume ameona mswaki. Mtume anapenda sana kupiga mswaki. Akamwambia mtume, nikuchukulie ule mswaki nikulainishie. Sinaelewana? Mswaki ni wa mtume? Sio wa mtume. Ni wa Bi Aisha mke wake? Sio wa Bi Aisha, ni wa mtu mwingine huko, sahaba. Mtume akasema ndio, akaashiria. Bi Aisha akauchukua ule mswaki akafanyaje? Akaulainisha kwa mdomo wake, afu akampa nani? Akampigisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe unaweza ukafanya hivyo? Jibu nalo mwenyewe, wala mimi sitaki unijibu hapa, uniambie ndio au sio. Jibu nalo mwenyewe. Lakini mengi mifano. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapingana na mambo ya kuonesha kwamba ule umimi ule, kwamba changu changu chako changu, si hivyo. Alikuwa Mtume Abi Aisha akinywa kama ni maji au chai, kikombe kwanza kimoja, alafu Bi Aisha anapokunywa basi Mtume anachukua ananyoya pale pale aliponyoya nani? Bi Aisha. Kwani tusiseme kwamba kuna maradhi, kuna bakteria, kuna kitu gani? Bali masahaba, kumesoma hadithi nyingi sana ambazo zinaonyesha walikuwa wanachangia chombo kimoja. Masahaba anakunywa, anapewa mwingine anakunywa, hicho hicho kimoja, wala hakuna anayeosha kwenye mdomo ule, hakuna anayeosha. Wala ingekuwa haifai, tabia mbaya, Mtume asingefanya. Na ukisema ni tabia mbaya unamtuhumu nani? Hey! Hizi ni tabia za kuonyesha kwamba sisi ni kitu kimoja, sisi Waislamu. Kamuonee haya, kamuonee kinyaa kafiri ambaye si Muislamu, lakini sio Muislamu mwenzako. Tumeelewana vizuri? Hutakiwi kumuonea kinyaa Muislamu mwenzako, hutakiwi na haitakiwi kabisa wanadamu kuoneana kinyaa, kwa sababu wanadamu ni madhalili hawa. Itafikia kipindi huyo ambaye ulikuwa unaogopa kushika labda mate yake utayashika siku moja, au ya kwako yatashikwa. Kwani haifikii kipindi mtu anazidiwa, anafanyiwa kila kitu? Haifikii hapo, na ameshakuwa mtu mzima, anaumwa, Allah anampa mtihani, choo hapo hapo, mkojo hapo hapo, kila kitu hapo. Haifikii hapo, kuonesha kwamba nyinyi wanadamu hamtakiwi kuoneana vinyaa. Hanyi kitu hicho. Inafikia kipindi hicho lazima mtu mfanyie, hata kama ni mtu mzima. Sasa hivi wewe ukiambiwa kamoshee mwenzako, kamfulie mwenzako boxer, anaumwa, unaona bonge la mzigo, si ndivyo? Nikamfulie boxer ya ndani nikafue. Yaani unaona kuitupa ni bora, ukanunua mpya ni bora zaidi kuliko kufanyaje, kuifua. Lakini kuna kipindi kitafika we utaumwa, zile boksa zako utafua mwenyewe, utafuliwa. Kwa nini wasizitupe wakanunulia zingine? Kwa hiyo lazima tujue tabia njema, enyi ndugu zangu katika imani. Yeye tunayasoma tufanyeje? Tuyafanyie kazi. Sasa nimerefusha sana maneno, nimalizie kwa hii hadithi ya mwisho hapa ambayo Inasema an Yahya ibn Aktham rahimahullah annahu qala, nasema bitu lailatan inda al-Ma'mun, siku moja nimelala kwa Ma'mun usiku. Huyu Ma'mun ni amirul mu'min, ni raisi rahimahullah, Allah mrehemu. Fa'atashtu fi jawfi al-layl, nikapatwa na kiu katikati ya usiku. Faqumtu li ashraba ma, nikasimama ili nikanywe maji. Faraani al-Ma'mun, Ma'mun akaniona. Faqal, akasema malaka, vipi wewe una nini? Lam tanam, mbona hujalala? Ya Yahya, ya Yahya. Qultu, nikamwambia ya amira almu'minin, ewe kiongozi wa Waislamu, ana wallahi atshan, hakika mimi nina kiu. Faqala, akaniambia irji ila madjaika, emrejea kitandani kwako. Faqama wallahi ila albaradati fajaani bikuzin, akasimama. Aya anasema fakama wallahi, kana kwamba jambo linastajabisha, kwa sababu huyu ni raisi, huyu anayefanywa hivi ni raia tu wa kawaida, ndio anafanywa na rais. Faqama wallahi ila albarada fajaani bikuzin, akaenda kwenye friji akaniijia mimi na kikombe cha maji. Faqama ala ra'si faqal, akasimama mbele yangu akaniambia faqala ishrab ya Yahya, kunywa maji ya Yahya. Faqultu, nikasema ya amira almu'minin, ewe amir almu'minin, ya amira almu'minin, fahalla wadhifun au dhaif au dhaifa, hivi yani kwa nini yani kama vile anamtajia kwa nini usingemtuma mfanyakazi wako, mtumishi wako ndio akaniletea maji? Faqala innahum niyam, akamwambia hao wako wamelala. Faqultu, nikasema fa ana kuntu aqumu ashrab, basi mimi mwenyewe nilikuwa naenda kunywa mwenyewe. Faqala li, akaniambia laumun birrajul ayastakhdima dhayfahu. Laum, maana ya laum ay man arada, yasema ayajtamia fil insani ash-shuhu wa mahanatu an-nafsi wa danaatu al-aba, kwamba ana sifa mbaya mtu ambaye sifa mbaya hiyo ni uchoyo, yani mtu anakuwa ni mchoyo, ni bakhili, lakini nafsi yake inakuwa haina uzito, yani haina heshima yoyote. Mtu ambaye yastakhdimu dhaifahu, anamtumikisha mgeni wake, yani kwa maana ya kwamba hata kama ana watumishi wa kumhudumia mgeni wake. Thumma qala, kisha akasema ya Yahya, ewe Yahya. Qultu labbaika ya amira almu'minin, nikamuitikia ewe labbaika ya amira almu'minin. Qala, akasema ala uhadithuka, hivi nisikupe habari? Ala uhadithuka, hivi nisikupe habari? Qultu, nikasema bala ya amira almu'minin, ndio. Faqala, akasema hadithni, hadathani ar-Rashid, alinihadithia ar-Rashid. Qala hadathani al-Mahdi qala hadathani al-Mansur an abihi an Ibn Abbas qala hadathani Jarir ibn Abdullah qala sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam yaqul sayyidul qaum khadimuhum, kwamba nilimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema bwana wa watu, bwana wa watu, yani bosi wa watu ni yule anayewahudumia watu. Pamoja na kwamba hadithi hii ni dhaifu, lakini hadithi hii ni dhaifu isipokuwa ipo hadithi nyingine sahihi ambayo ina nguvu zaidi katika maana kuliko hii. Na hadithi hiyo ni hadithi ya an Abi Huraira ambayo ipo katika Sahihi Muslim inayosema man tawadhaa lillahi rafa'ahu Allahu, yule ambaye atanyenyekea kwa ajili ya Allah, atakuwa mnyenyekevu kwa ajili ya nani? Ya Allah, basi Allah atamnyanyua daraja, atamnyanyua daraja. Kwa hiyo tabia nzuri haiwezekani mpaka uwe mnyenyekevu ndio utaweza kuwa na tabia nzuri.
Yani unanyenyekea haki. Ukiweza kunyenyekea haki bila kuangalia na aliyeleta haki ile ni mdogo, ni mkubwa, ni adui yako, ni rafiki yako, basi wewe utaweza kuwa na tabia nzuri. Naam, Allahumma hdina li ahsani al-akhlaq la yahdi li ahsaniha illa ant, wasrif anna sayyi'aha la yasrif anna sayyi'aha illa ant. Allahumma jannibna munkarat al-akhlaq wal ahwa wal a'mal wal adwa. Allahumma inna na'udhu bika min al-'ajz wal kasal wal jubn wal haram wal bukhl, wa na'udhu bika min 'adhab al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jazakumullahu khairan.